Usikii sasa mazee, amini usiamini, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya leo amekuwa pale Sulwe FM na anasema ati vile life yake saizi iko in danger. Na mbona life yake iko in danger? Ni kwa sababu kuna watu wenye wamekuwa wakimfuata, huyu ni anasema. Na wale watu wenye wanamfuata vile anawaangalia vizuri, ai, hawa ni watu wenye yeye anawalink to State House. Sasa kama ni State House unajua anawalink na Amri Jeshi. In short anasema that Amri Jeshi anamwandama. Na mbona yeye anaweza kuwa anasema that Amri Jeshi anamwandama? Ni kwa sababu huyu Bazenga Natembeya amekuanga one of those vocal people wenye kazi yao imekuanga ni kupinga. Tunasema ni kupinga ama ni kusema tu kweli? Because kulingana na Natembeya ukimuuliza atasema that kuna watu wenye wamekaa mahali wenye in this case kulingana ni Amri Jeshi wenye hawataki yeye akuwe anasema ukweli. Huyu Bazenga anasema that kitu inafanya afuatwe ni kwa sababu yeye hataki mambo ya kukua mtu wa praise and worship. Unanipata? Na kulingana na hii gava usani Natembeya na bonga, kama wewe hauko kwa mtu wa hii kwaya hii yenye wanaitanga hii praise and worship, inamaanisha that wewe ni mtu mbaya, na ikiwa hivyo basi utafuatwa. Lakini hata ingawaje Natembeya anasema that you only live once, na pia hata kama unaishi maisha mrefu afadhali uishi maisha fupi yenye hauna uoga. Yeye amesema that yako na mdomo na lazima ataendelea kubonga, unanipata, na kuendelea kuadvocate kwa kusema that watu wapatiwe haki zao. For example anasema aje that SHA kama kawaida, hii ndio kitu ile tunapiganga nayo sana gava. Anasemanga that SHA mazee imekwama, haifanyi kazi, taxes ziko juu, unemployment nayo ndio hiyo, mayudha wananga kazi, unanipata. Mpaka kuna siku yenye Natembeya akiwa nuko hivyo kwake alikuwa anasema vile ma MP si ati hakuna kazi, lakini ma MPs wanaziuza. Yaani MP anatembea na barua yenye already ishaandikwa kazi, so yeye anakuuzia hiyo, una get. Na yeye anasema that kwa hivyo Trans Nzoia kuna vijana wengi wenye wamesoma, lakini kikam ni kwa kazi hakuna. Sasa hebu nikuulize, Natembeya anaweza kuwa impeached? Juu mpaka kuna siku nimeona Senator wa Nandi Cherargei akisema vile wanataka kuleta saa mswada ya kuimpeach huyu Bazenga. So sijui kama hiyo motion ya kumuimpeach inaweza pita county assembly ya Trans Nzoia ama kwa hivyo pande ya Trans Nzoia ma MCA au hawananga noma na yeye. Natembeya ujue ni mtu mwenye hata akisemanga life yake iko in danger, convoy yake imekuwa attacked mara kadhaa akiingia kwa mkutano na mara zingine akichomoka. Na ujue sasa huyu Bazenga ito anatembea, wamekuanga wakipigananga ile wakitafutanga influence, nani ndiye anazoza pande ya Western, ni Natembeya ama ni Wetangula? Uanga ni mbaya. But ukiangalia huyu George akisema life yake iko in danger, ni ukweli iko in danger ama ni kuitisha tu alama yenye iko?